Sana. Lakini niwashukuru sana wote ambao wamehudhuria kongamano hili au semina hii. Mungu awabariki sana. Na mchungaji asante, Profesa Marongo asante sana, wachungaji wasaidizi na kanisa lote kwa ujumla. Bwana Yesu asifiwe sana. Jina la Yesu libarikiwe. Sasa baba yangu ameshaongea mengi na ametoa maelekezo mengi ambayo yanatupa njia ni nini tunafanya na kutupa uelewa. Bwana Yesu asifiwe sana. Asante sana baba kwa kutupa maelekezo mazuri kabisa. Jina la Yesu libarikiwe. Na sasa tulianza semina yetu hii tokea siku ya Jumatatu. Bwana Yesu asifiwe sana. Na Jumatatu tulikuwa nao watu wachache kama 30 I think. Yes, ambao tulikutana, na kama ambavyo baba amesema tunatengeneza nini? Jeshi la waombaji na waombezi, kuhakikisha kwamba huduma ya maombi na maombezi tunaimarisha na kuidumisha ndani ya kanisa na iwe endelevu. Bwana Yesu asifiwe sana. Jina la Yesu libarikiwe sana. Na kuna kitu nataka nikiongea hapa kidogo ambacho leo nilipanga kukiongea kwamba lengo la semina hii ni kutengeneza timu au jeshi la waamini wanaohusika na huduma ya maombi na maombezi kwenye shida mbalimbali na kuwafungua waliofungwa kama vile Yesu alivyosema kwenye kitabu cha Luka mlango wa 4 mstari wa 18. Tusome hapo. Luka 4:18. Luka 4:18. Bwana Yesu asifiwe sana. Neno la Mungu linasema, Roho ya Bwana yu juu yangu, kwa maana amenitia mafuta kuwahubiri masikini habari njema, amenituma kuwatangazia wafungwa kufunguliwa kwao, na vipofu kupata kuona tena, kuwaacha huru waliosetwa, na kutangaza mwaka wa Bwana uliokubaliwa. Unaona kazi za Yesu ambazo anaziongea, amekuja kufanya nini? Na amekuja kukutana na shida na changamoto mbalimbali ambazo jamii inapitia au watu wanapitia. Bwana Yesu asifiwe sana. Jina la Yesu libarikiwe sana. Kwa hiyo anasema Roho Bwana yu juu yangu, amenipaka mafuta. Amenipaka nini? Mafuta. Bwana Yesu asifiwe sana. Kuwafungua waliofungwa, walio kwenye vifungo. Sasa nikawaza sana, kama Yesu aliona pana umuhimu wa kufanya huduma hiyo, na nakumbuka Yesu anaongea, Isaya alikwisha kutabiri hii haya maneno. Yesu amefungua wakati alishaandikwa, alishatabiriwa na nani? Kwa Yesu anakonfirm, anagonga muhuri juu ya huduma hii iliyo ya muhimu ndani ya mwili wa Kristo. Ni ya muhimu sana. Maana yake tukiipuuza, tukaiacha pembeni, tukaona si jambo la muhimu sana, tutakuwa tuko tumeacha jambo la muhimu ambalo Yesu alitaka lifanyike. Na sasa ukirudi wakati kwenye kitabu cha Mathayo mlango wa 28, Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo tusome hapo Mathayo mlango wa 28. Mathayo mlango wa 28. Unaona wakati Yesu anaondoka anaposema, anasema, ngoja nianze mstari wa 16, anasema na wale wanafunzi 11 wakaenda Galilaya mpaka mlima ule alioagiza Yesu, nao walipomwona walimsujudia, lakini baadhi yao waliona shaka. 18 Yesu akaja kwao akasema nao akawaambia, nimepewa mamlaka yote mbinguni na duniani. Basi enendeni mkawafanye mataifa yote kuwa wanafunzi, mkiwabatiza kwa jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu, na kuwafundisha yote niliyowaamuru, na tazama mimi niko pamoja nanyi hata ukamilifu. Kwa Yesu Ishara nyingi zitatokea. Nami nakuombea katika jina la Yesu, kwa mikono yako ishara nyingi zitokee katika jina la Yesu. Nasema utiwe nguvu, uone Bwana akiinua maelfu, uone Bwana akiponya maelfu, uone Bwana akitenda miujiza, uone Bwana akibadilisha waliopotea, uone Bwana akitenda ishara na maajabu akikutumia wewe. Haleluya. Jina la Yesu libarikiwe sana. Amen. Sasa na jana ngoja nifanye feedback kidogo kwa mambo ambayo tuliongea jana kwa wale ambao hamkuwepo. Bwana Yesu asifiwe sana. Wangapi wakuwepo jana? Okay, kundi kubwa la watu. Jana nikaongea kwa nini Mungu anataka watu wafunguliwe. Nikaongea point tatu. Kwa nini Mungu anataka watu wafunguliwe? Cha kwanza nikakwambia watu waliofungwa wako gizani na wao hawajapata neema kuiona nuru. Kwa hiyo sisi tuko nuruni. Yesu akasema ninyi ni nuru ya ulimwengu. Kwa kama tuko nuruni, sisi ni nuru. Biblia inasema nuru, taa ikiwashwa haiwekwi chini ya uvungu, lakini huwekwa juu ya kiango iangaze, ili watu waione nuru. Kwa wewe ni nuru. Kwa kama ni nuru, unapaswa kuangaza na una wajibu wa kuwafungua waliofungwa katika jina la Yesu. Pointi ya pili nikasema ili iwe ushuhuda. Tukasoma Marko 1 mstari wa 40 mpaka 43. Tukaona hapo kuna mtu aliponywa na Yesu, na baada ya kuponywa na Yesu, Yesu akamwambia nenda ukajionyeshe kwa makuhani ili iwe ushuhuda. Nikakwambia kuna watu hawataokoka mpaka wamekutana na muujiza fulani, wamekutana na uponyaji, wamekuona wewe Mungu anakutumia kwa ishara na maajabu, alafu baada ya hapo wataona kumbe Mungu wetu anaweza. Haleluya. Hiyo ilikuwa Marko 1 mstari wa 40 mpaka 43. Jambo la tatu tukaongea Mungu ni Mungu wa upendo na huruma nyingi. Efeso 2 mstari wa 4 na 7 na Yohana 15 mstari wa 13 anasema kwa upendo na huruma zake. Maana yake Mungu anatupenda. Mungu hataki hata mmoja wetu apotee. Mungu anaumia, anaugua anapokuona upo kwenye mateso, upo kwenye mahangaiko, upo kwenye shida mbalimbali. Mungu anatamani kutuweka huru. Ndio maana mojawapo ya huduma muhimu ambayo Yesu alifanya ni kuwafungua watu na kuwaponya watu. Kwa Mungu anatupenda na Mungu anatujali. Mungu anahusika na kila jambo linalokutesa kwenye maisha yako. Ndio maana akasema tumtwishe yeye fadhaa zetu, maana yeye anajishughulisha na mambo ya maisha yetu. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa leo nataka tusogee eneo moja ambalo litakuempower wewe kwenye kufanya hii huduma ya maombi na maombezi, ambayo ndio kiini, ndio nguzo. Unanielewa eh? Bwana Yesu asifiwe sana. Ndio kiini, ndio nguzo yenyewe. Ukimisi hapo hiyo huduma hautaweza kuifanya, haitakuwa na matokeo. Utaweka mikono watu watapona, mwisho utaanza kusema jambo hii, haya mambo sio kweli, lakini kumbe ni kweli. Leo nataka niongee kichwa cha ujumbe kinachosema roho ya maombi, the spirit of prayer, roho ya maombi. Naongea kwa sababu hiki kitu ndio kiini, ndio nguzo inayobeba hii huduma ya maombezi. Usipokuwa mwombaji, tena mwombaji yule wa kuzama na kutafuta uso wa Mungu, hautakuwa na matokeo kwenye hii huduma ambayo tunataka itokee. Bwana Yesu asifiwe sana. Baba, katika jina la Yesu, asante kwa ajili ya mchana wa leo na jioni njema ambayo Mungu umetupa. Bwana Yesu, tunapojifunza neno lako na kuyasoma maneno haya Bwana, naomba neema yako Mungu iwe juu yetu katika jina la Yesu. Bwana ukatende, Bwana ukatuponye, Bwana ukatuokoe, Bwana ukatufungue. Neema yako iwe juu yetu katika jina la Yesu. Amen. Bwana Yesu.
Nitawaombolezea kama vile mtu amwombolezee mwanawe wa pekee, nao wataona uchungu kwa ajili yake kama vile mtu aonavyo uchungu kwa ajili ya mzaliwa wake wa kwanza. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa ukisoma kwenye mlango wa Zakaria mlango 12 utaona taifa la Israeli walipita kwenye mambo fulani magumu. Bwana Yesu asifiwe sana. Mungu aliwapitisha kwenye mambo ambayo hayakuwa rahisi kwao. Yalikuwa mambo magumu, yalikuwa mambo ya kutisha, yalikuwa mambo ya kuumiza. Kwa hiyo likawa taifa ambalo lilikuwa kwenye wakati mgumu sana, wakakata tamaa, hawakuwa na tumaini, wakalia machozi. Kwa hiyo nikupeleke kidogo mstari wa kwanza mpaka mstari wa 9. Anasema mlango wa 12, ufunua neno juu ya Israeli. Haya ndiyo asemayo Bwana, azitandazaye mbingu, awekaye msingi ya dunia, aumbaye roho ya mwanadamu ndani yake. Angalia, mimi nitafanya Yerusalemu kuwa kikombe cha kuyumbayumba kwa watu wa kabila zote. Tunafuatana eh? Bwana Yesu asifiwe sana. Haya, anaendelea. Wazungukao pande zote, hawana mahali pa kukaa, hawana settlement, wazungukao. Haya, tunaendelea. Tena kitakuwa juu ya Yuda pia wakati wa kuhusuriwa Yerusalemu. Tena itakuwa siku hiyo nitafanya Yerusalemu kuwa jiwe la kuwalemea watu wa kabila zote. Mizigo mizito wameibeba. Wote watakaojitwika jiwe hilo watapata jeraha nyingi, na mataifa yote ya dunia watakusanyika pamoja juu yake. Katika siku hiyo, asema Bwana, nitamtia kila farasi ushangao, naye ampandaye nitamtia wazimu. Nami nitaifunulia nyumba ya Yuda macho yangu, nami nitamtia upofu kila farasi wa hizo kabila za watu. Na wakuu wa Yuda watasema moyoni mwao, wenyeji wa Yerusalemu ni nguvu zangu katika Bwana wa majeshi Mungu wao. Siku hiyo nitafanya wakuu wa Yuda kuwa kama kigare chenye moto katika kuni, na kama kinga ya moto katika miganda. Nao watateketeza watu wa kila kabila wazungukao pande zote, upande wa mkono wa kuume na upande wa mkono wa kushoto. Na baada ya hayo Yerusalemu utakaa mbali peke yake, na hapo Yerusalemu naye Bwana ataziokoa hema za Yuda kwanza. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo unaona vile ambavyo Mungu anazungumza juu ya mtikisiko, hali isiyokuwa salama inayowaendea wana wa Israeli. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini mstari wa 10 mpaka mstari wa 14 Mungu anatoa suluhu. Nini kitatokea? Mstari wa 10 ndio anaanza kuongea, anatoa msingi, anatoa suluhu, anatoa pa kuanzia palipo na majibu kwenye shida iliyoikumba Yerusalemu na watu wa nyumba ya Yuda. Bwana Yesu asifiwe sana. Mstari wa 10 anasema hivi, nami nitawamwagia watu wa nyumba ya Daudi na wenyeji wa Yerusalemu roho ya neema na kuomba. Sikiliza, nikagundua kumbe popote palipo na shida, palipo na maumivu, palipo na hali ya hatari, palipo na shaka, pasipokuwa na uhakika wa hatima njema, Mungu akitaka kuleta msaada kwa watu hao, Mungu anaachilia roho ya neema na kuomba. Hapo ndio mwanzo wa tumaini, hapo ndio mwanzo wa badiliko, hapo ndio mwanzo wa muujiza, hapo ndio mwanzo wa ushindi, hapo ndio mwanzo wa uponyaji, hapo ndio mwanzo wa kufunguliwa, hapo ndio mwanzo wa kila kitu. Roho ya neema na kuomba. Nami nakuombea katika jina la Yesu. Tunaamsha roho ya neema na kuomba. Nasema tunaamsha katika kanisa roho ya neema na kuomba, na kila mshirika wa kanisa hili na yeyote aliyejumuika pamoja nasi, ninakuombea katika jina la Bwana majeshi. Nasema roho ya neema na kuomba iwe juu ya maisha yako.
Anza na neema. Wanadamu kwa asili sisi ni watu wenye dhambi. Unanielewa eh? Sisi kwa asili hatuna namna ya kujihesabia haki mbele za Mungu. Hakuna mtu mwenye huwezi, hakuna namna unaweza kujihesabia haki, ila neema ya Mungu iliyokuja kwa mkono wa Yesu Kristo ndio inatupa neema. Sasa tunapopata ile neema, ile neema inaposhuka inakuja inatupeleka kwenye mkondo wa maombi. Mtu asiyekuwa na neema hawezi kupata connection ya maombi, kwa sababu ndani yake kuna hukumu ya dhambi. Na nasema kwenye kitabu cha Warumi mlango wa 8 mstari wa kwanza na kuendelea, nasema hakuna hukumu ya adhabu juu yao walio katika Kristo Yesu, maana sheria ya Roho uzima imewatenga mbali na sheria ya dhambi na mauti. Kwa aliyeokoka, cha kwanza amepata neema, anatembea kwenye mkondo wa neema, anaogelea kwenye mkondo wa baraka, anaogelea kwenye neema, kwenye neema, kwenye neema. Ukiamka ni neema, ukilala ni neema. Nasema hata ukiwa mgonjwa kuna neema kukuponya. Nasema ukiwa na changamoto kuna neema kukuinua. Nasema ndoa ikiwa ina shida kuna neema. Mungu atatenda tena katika jina la Yesu wa Nazareti. Neema, neema, neema. Ndio maana anasema nitawamwagia roho ya neema, roho ya neema. Kwa sisi tunaanzia pale kwenye neema. Sikiliza nikwambie, mtu asikuhukumu, mtu asiseme wewe ni mdhambi sana, asiseme wewe umekataliwa na Mungu. Mwambie mimi natembea kwenye mkondo wa neema. Na nielewa, neema inavunja viambaza. Neema inaharibu kuta zote ambazo shetani aweza kukuwekea. Neema hamuhesabii mtu hatia. Yule asiyestahili neema inamstahilisha. Yule ambaye hana haki neema inampa haki. Yule aliyekataliwa neema inampa kibali. Yule ambaye hafai neema inamfungulia mlango wa kuonekana anafaa. Na huyo mtu ni mimi na wewe katika Kristo Yesu. Neema imetupa kibali, neema imetupa ushindi, neema imetuunganisha na uzima katika Kristo Yesu. Mkondo wa neema umefunguliwa. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa hawa watu anachotabiri huyu Zakaria, roho ya neema na kuomba, roho ya neema na imeanza neema inatufungulia mlango wa kuomba. Haleluya. Mkurugenzi wangu amesema kwenye makanisa machache tunaanza nayo, na nyinyi mmepata neema. Nasema na nyinyi mmepata neema. Nasema na nyinyi mmepata neema. Haleluya. Sasa Warumi 8 mstari wa 26 na 27 anasema hivi. Rumi 8 mstari wa 26 na 27 anasema kadhalika Roho naye hutusaidia udhaifu wetu, kwa maana hatujui kuomba jinsi tupasavyo, lakini Roho mwenyewe hutuombea kwa kuugua kusikoweza kutamkwa. Unaona eh? Kadhalika Roho naye hutusaidia udhaifu wetu, kwa maana hatujui kuomba jinsi tupasavyo. Sasa ninachotaka kukieleza, sikiliza. Roho Mtakatifu ndio roho wa maombi. Roho Mtakatifu ndio roho wa nini? Ndio roho wa maombi. Na huyu Roho Mtakatifu anapokutana na mtu mwenye kiu na shauku ya kuomba, haijalishi hajui kuomba, haijalishi ana uhitaji gani, haijalishi nini kinamsumbua, haijalishi uzito alionao, lakini Roho Mtakatifu anapokutana na huyu mtu mwenye kiu ya kuomba, anasema humsaidia kuomba jinsi ipasavyo, kwa sababu sisi hatujui kuomba, ila Roho anaitakia. Kwa mara huyu Roho Mtakatifu anapokutana na mtu muombaji mwenye kiu ya kuomba, anageuka anakuwa roho wa maombi. Haleluya. Unanielewa eh? Samahani, njoo mzee wangu nikutolea mfano. Mwingine anaweza kajiuliza, how comes Roho Mtakatifu anakuwa tena roho wa maombi? Unaona huyu mzee hapo? Bwana Yesu asifiwe sana.
Huyu mzee hapa akiwa jina lako unaitwa nani? Samuel Maisha. Samuel Maisha akiwa nyumbani kwake na mke wake, huyu ni mume wa mtu. Nanielewa eh? Ni mume wa nani? Huyu ni mume wa mtu. Samuel Maisha akiwa na watoto wake anakuwa baba wa watu. Unanielewa eh? Samuel Maisha akiwa hapa kanisani ni mzee wa kanisa. Samuel Maisha akiwa kazini kwake ni boss au ni mfanyakazi pale ofisini kwake, lakini bado ni Samuel nani? Akae mzee. Roho Mtakatifu akikutana na mtu aliyekata tamaa, yeye anakuwa ni mfariji. Roho Mtakatifu akikutana na mtu mwenye kiu na shauku ya kuomba, anakuwa roho wa maombi. Roho Mtakatifu akikutana na mtu anahitaji kufundishwa, yeye anakuwa mwalimu. Roho Mtakatifu akikutana na mtu aliyechoka, yeye anamtia nguvu kusonga mbele. Roho Mtakatifu ana play role zote kwenye maisha ya mwanadamu au mwamini aliyeokoka. Hivyo kaa vizuri na Roho Mtakatifu, maana yeye ndiye roho wa maombi kwenye maisha yako. Wewe unakaukiwa kwa sababu huna Roho Mtakatifu. Kuna mwingine anasema maombi yamekuwa makavu, hayapo. Wewe ni wewe tu umekaukiwa, uko mbali na huyu Roho Mtakatifu, ila ukiwa naye karibu ndani yako, yeye ataachilia bubujiko la kuomba. Utakuwa na maombi yasiyokoma. Usiku atakuamsha kuomba, asubuhi kabla hujaenda kazi anakuambia mwanangu, pata muda wa kuomba kwanza. Usiku kabla hujalala anakuambia mwanangu, pata muda wa kuomba kwanza. Mchana lunch atakwambia mwanangu, dakika 20 za kula, dakika 10 za kuomba. Na ukiwa barabara anakuambia mwanangu, mbele kuna hatari, pata muda wa kuomba. Huyo ndio Roho Mtakatifu. Jina la Yesu libarikiwe sana. Roho wa nini? Roho wa maombi. Roho wa maombi. Roho wa maombi. Nasema roho wa maombi. Haleluya. Jina la Yesu libarikiwe sana. Ukimkosa huyu Roho Mtakatifu, utakuwa umekosa jambo kubwa sana kwenye maisha yako. Mungu ameachilia roho wa maombi kwa kila mmoja wetu, sababu anataka kutusogeza karibu sana na yeye kwa njia ya maombi. Yoeli 2:28 mpaka 32. Hem, tuangalie hapo, kuna maneno tumezoea kuyasoma sana, lakini kuna kipengele kimoja Roho Mtakatifu alizungumza nami asubuhi ya leo nikashangaa. Yoeli 2:28. Kuna mtu amepata hapo? Haleluya. Anasema hata itakuwa baada ya hayo na ya kwamba nitamimina roho yangu juu ya wote wenye mwili, na wana wenu waume kwa wake watatabiri, na wazee wenu wataota ndoto, na vijana wenu wataona maono. Tena juu ya watumishi wenu wanaume na wanawake katika siku zile nitamimina roho yangu, nami nitaonyesha mambo ya ajabu katika mbingu na katika dunia, damu na moto na minara ya moshi. Jua litageuzwa na kuwa giza na mwezi kuwa damu, na kabla haijaja siku hiyo, siku ya Bwana iliyo kuu na itishayo. Na itakuwa ya kwamba mtu awaye yote atakayeliitia jina la Bwana, ataponywa. Ni sawa, kwa kuwa katika mlima Sayuni na katika Yerusalemu watakuwako watakaookoka, kama Bwana alivyosema, na katika mabaki hao awaitao Bwana. Sasa nisikilize, mtu wa Mungu anasema ule mstari wa 28, Bwana atamimina roho juu ya wote wenye, atamimina roho wake kwa wote wenye. Katikati hapo kuna maelezo anasema, tunajua vizuri sana. Mwisho mimi nataka nizungumze mstari wa 32. Na itakuwa ya kwamba Awaye yote atakayeliitia jina la Bwana ataponywa. Mnanielewa eh? Lakini ameanzia wapi? Siku za mwisho nitamimina roho yangu juu ya wote wenye mwili. Matokeo yake atakayeliitia jina la Bwana atafanya nini? Atakayeliitia jina la Bwana atafanya nini? Ataponywa. Alafu anasema kwa kuwa katika mlima Sayuni na katika Yerusalemu watakuwapo watu watakaookoka. Sio kuponywa tu, na wokovu utatokea. Kwa sababu mtu hawezi akaponywa na Bwana halafu akabaki asipate wokovu. Unanielewa eh? Mtu akitembelewa na Mungu, Mungu akamtoa kwenye shida, Mungu akamtoa kwenye majonzi, Mungu akamtoa kwenye ukoma, Mungu akamtoa kwenye uwete, Mungu akamtoa kwenye kansa, Mungu akamtoa kwenye vifungo na mapepo, lazima yule mtu kwa muujiza aliyotendewa amtafute Bwana na apate wokovu katika jina la Yesu. Ndio maana nikakwambia matokeo jana, nakwambia matokeo ya watu kuponywa itakuwa ni rahisi sana kuhubiri Injili kwa sababu matendo ya Mungu yatakuwa waziwazi. Jina la Yesu libarikiwe sana. Na anasema na Bwana aliposema na katika mabaki hao awaitao Bwana. Manake Roho Mtakatifu atakapomiminwa kwenye waamini wa kanisa la mwisho, uwe na uhakika hata kama dunia yote itaharibika, hata kama wote watu watatenda dhambi, hata kama kuna watu asilimia kubwa watamkataa Mungu na kumkana, lakini Roho wa Bwana anapomiminwa, Mungu anajitengenezea mabaki. Mtu wa Mungu, Mungu ana jeshi la watu.
Amina.
Mungu ana kundi kubwa la watakatifu. Wewe ukifilisika wewe ni wewe tu. Kuna wengine wanasema kanisa limepoa. Wewe ndio umepoa. Wewe ndio umepoa kabisa. Shetani kakumwagia na maji kabisa, umepoa. Ndio maana tukiitisha makongamano kama haya hauji, wewe uko kule nje tunalalamika, kanisa limepoa, mchungaji tumuelewi. Wewe ndio tumuelewi. Kwenye maombi hauji. Alafu ukija Jumapili, unakuja Jumapili moja kwa mwezi. Kati ya Jumapili nne unakuja Jumapili moja. Na ukija unakuja saa 5:30. Ukifika saa 5:30 unataka saa 6 kamili tufunge ibada. Nani? Subutu. Hatufungi. Wewe kama umepoa nenda. Sisi moto lazima uwake katika jina la Yesu. Na nielewa eh? Sasa wewe utegemea kukutana na Bwana unakuja hapa kuvizia vizia saa 4:30, alafu unataka mchungaji afunge ibada saa 5:30. So kanisa la Kipentekoste hapa, kanisa la makanisa ya Kipentekoste kama kanisa hili, moto unawaka na ibada za Kipentekoste zinafanyika na watu wanajazwa Roho wa Bwana na Mungu anawahudumia watu wake. Waliopoa ndio utakutana nao wanalalamika lalamika, kanisa limepoa, hatumuelewi mchungaji, michango imekuwa mingi, sadaka zimekuwa, ulilazimishwa kutoa. Halo, Bwana Yesu asifiwe sana. Wapo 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 hawa waliopo tunawaambia, Bwana anasema katika siku za mwisho nitamimina roho yangu juu ya wote wenye mwili, na Bwana akimimina roho atajisazia mabaki katika watakatifu. Lazima kanisa liwe moto na mabaki yapo. Nasema mabaki yapo. Nasema mabaki yapo. Na sisi tuliopo hapa ndio mabaki yenyewe. Bwana anajivunia kukuona wewe, Bwana anajivunia kuniona mimi. Tumekuja kupokea mkate wa Bwana, na Bwana anatengeneza jeshi la waombaji, jeshi la waombezi katika Tanzania yetu, Tanzania njema iliyobarikiwa, kanisa la TAG lililobarikiwa katika jina la Yesu wa Nazareti. Hello. Nanielewa mtu wa Mungu? Wewe nikwambie nikuongezee. Na kati ya kanisa ambalo ni mabaki Bwana amejisazia ni TAG. Unanielewa? Wewe unafikiri programu hizi zote tunaziendesha afu tumepoa kiasi hicho kama vile watu wengine wanavyopiga kelele? Hizo ni fitina. Na sisi hazitutishi. Unanielewa? Kelele za chura hazimzuii nani? Tembo kunywa maji.
Kelele. Nikimaliza kunywa maji naendelea na safari. Halo. Ndio maana sisi hatushtuki, hatutishi, mwendo mdundo tu. Unanielewa eh? Bwana Yesu asifiwe sana. Hatutishwi. Wakipiga kelele ndio tunazidisha makongamano. Tunampata Bwana na nguvu zake. Miaka 13 ya moto wa msho lazima kieleweke. Maelfu waokoke, washirika milioni 9, wachungaji 45,000, makanisa 40,000. Yani ni vurugu, yani shetani anakipata. Shetani anaona aibu, shetani amechoka, amehangaika, anainua watu wanapiga kelele, lakini sisi hatugeuki mwanangu. Sisi ni tunaendelea mbele, ni mbele, ni mbele, mpaka tunayoyataka yatokee katika jina la Yesu. Na mojawapo mkakati tulionao, na wewe usitembee kwenye vifungo, usitembee kwenye laana, usitembee kwenye magonjwa, usitembee kwenye shida zinazokutesa. Kuanzia leo Bwana akutembelee, maana roho wa maombi ameachiliwa. Alipoachiliwa kwa taifa la Israeli, wakati Zakaria anatabiri, akaambia roho Bwana na wa neema anashuka. Aliposhuka roho wa maombi na neema akaachilia baraka, taifa la Israeli wakaanza hatua mpya na Bwana, wakaingia kwenye maisha ya ushindi. Roho Bwana akawahuisha. Alikuwa taifa la kudharauliwa tena, alikuwa taifa la machozi tena, alikuwa taifa la kuyumbayumba tena, likawa taifa imara lilokuwa na Bwana ndani yao, na Mungu akatembea pamoja nao, na Mungu akawaponya, na Mungu akawainua, na Mungu akawafanya kuwa mashujaa kama ninavyokuona wewe leo. Nasema ni majira wiki hii Bwana atakurejeshea aliyopotea. Hata kama wanakuhesabu umepoa, wanaona hauna thamani tena, kwenye ukoo wamekufuta kabisa, wanasema wewe hauna maana. Unasema Roho Bwana na Roho wa neema atakaporudi kwa nguvu ndani yako, atahuisha kila jambo lilotikiswa na kuharibiwa katika jina la Bwana majeshi. Roho wa neema na roho wa maombi. Haleluya, haleluya. Kwa nini anataka tukae na kuishi na roho wa maombi? Kwa ajili namba moja ya mawasiliano naye, kwa ajili ya mawasiliano naye. Namba mbili, na kuwa na mahusiano mazuri naye Mungu wetu. Namba tatu, kuna siri ambazo Mungu anataka tuzijue. Nanielewa eh? Kuna siri ambazo Mungu anataka tuzijue. Bali nikupe ushuhuda mmoja. Niliwahi kuwa mwajiriwa wa benki, na wakati niko ofisini kuna issue kubwa ilitokea. Yaani ilikuwa ni kubwa, yaani ilikuwa niwe jela. Wakati nafanya kazi nilikuwa nimehusika kwenda kufungua mojawapo ya tawi hapa Tanzania. Toka hapa Dar es Salaam tukatumwa timu ya watu watano, tumechaguliwa kwenda kufungua tawi kwenye mkoa mmoja, na tumeenda. Baada ya kufika, Mungu alitusaidia tukapata corporate customer, hao wateja wakubwa wa makampuni wengi sana ndani ya wiki moja. Kwa hiyo tukana deposit nyingi, na utaratibu wa kipindi hicho kwa corporate customer BOT walikuwa waruhusu kufungua account kubwa zenye hela nyingi katika branch level. Kwa hizo account kipindi hicho zilikuwa form na wajaza wateja form, na baada hapo zinatumwa makao makuu, wao ndio wanaofungua. Sasa baada ya kuona tumefungua, tumekusanya fomu nyingi sana na watu wateja wameacha deposit billions of money, na kwa kawaida zinakaa kwenye account moja inaitwa cash pending kabla haijaingiza kwenye account za wateja. Unaona eh? Sasa wakati tunaendelea na huo mchakato, kukatokea zengwe moja kule makao makuu, wakaruhusu kwamba hizo account zifunguliwe at a branch level ili kuruhusu zile pesa tuzitoe kwenye cash pending ziingie kwenye akaunti za wateja. CEO alitoa hayo maelekezo verbal pasipo maandishi. Operation manager naye akatoa verbal pasipo maandishi mpaka kwenye branch level, na akateuliwa Amani na branch manager afungue hizo accounts verbal. Kwa aliyekuwa na maelezo ya kuandikiwa alikuwa ni mmoja tu, ni mtu wa ICT, kwamba anipe user right kwenye system. Kwa hiyo akanipa user right na authorizer wake.
Tumefungua, tumemaliza. Baada ya mwezi unaisha, wakati ripoti za mwezi zikafungwa, ikaonekana makao makuu ya East Africa kuna corporate account nyingi zimefunguliwa za hela nyingi at a branch level. Kwa hiyo ikawa ni audit kweli. Why? Na wakati sio jambo linalotakiwa kufanyika. Siku hiyo usiku kabla, mimi Mungu akanionyesha kwenye ndoto jambo linalokuja kabisa, niliona picha yake na akaniambia utaambiwa uandike barua kujieleza. Akaniambia mwanangu, usiandike. Ukiandika yani ndio umefukuzwa kazi na unaweza kaenda jela, kwa sababu ni audit kweli, lakini inaonekana kama vile huyu mtu alikuwa na intention ya kuiba. Kwa ilikuwa ni mtego. Kwa hiyo the next day ni kweli, baada ya head office East Africa kuuliza huku chini, Siona yakarudi akasema operation manager toa maelezo. Operation manager katika level ya country akagoma. Akasema branch manager toa maelezo. Branch manager akagoma. Nikaambiwa mimi toa maelezo. Nikamwambia subutu. Ni mtoto maskini sitoe maelezo. Nikamwambia hakuna. Hiyo roho alishaniambia usiku, mwanangu ashanifinyia siri. Nikasema subutu, siandiki. Wakanikalisha kikao tokea asubuhi. Amani andike, lakini haina shida. Kwani wao si waliruhusu? Wewe ni kuthibitisha tu kwamba tumelifanya, hatukuwa na nia mbaya. Nikamwambia subutu. Mimi kuandika mwenyewe siandiki. Nikamwambia kama mnataka kunifukuza kazi, mnifukuze kazi na mnipe maelezo ya kutosha kwa nini mnanifukuza kazi. Hiyo ngoma imeenda mpaka saa 10 alfajiri hatujatoka, tumefungua mlango tuko ndani ya branch. Kwa sababu maelezo nilikuwa nafanya nini? Na nimebanwa. Yaani unaenda dakika 5 unaitwa. Si utoe tu maelezo, kwani pana shida gani? Unaandaliwa na kalamu kabisa, andika. Nikamwambia mimi mwenyewe ye siandiki. Tumeenda saa 10 wakatuambia haya nendeni mkapumzike, asubuhi mrudi saa 12. Tukaenda saa 12 tumerudi. Saa 12 tumerudi, wa kwanza anaambiwa bwana si uandike. Nikamwambia mimi siandiki. Roho Mtakatifu alishaniambia. Ndio uzuri wa kutembea na nani? Na Roho Mtakatifu.
Amen.
Nikawagomea. Baadaye tukakaa kwa shida kweli, kwenye majira kama saa 10 jioni ndo wakaamua kuimaliza. Nadhani CEO country, CEO wa nchi akaandika maelezo akapeleka. Lakini tunachokifunza shetani alikuwa ametengeneza mtego uniangukie mimi. Ndio maana Mungu akagundua, akanionyesha, akaniambia mwanangu usiandike. Unanielewa eh?
Amen.
Na mimi nilipoamka baada ya ile ndoto nikajua hapa kuna kitu kinakuja. Kwa hiyo nikapiga magoti na roho ya maombi akanisaidia, nikaomba kwa bidii. Ndio maana kila njia iliyotafutwa ya kunishawishi kuandika nilikuwa na ujasiri wa kukataa. Roho alishajenga ujasiri na kunithibitishia kwamba hapa kuna hatari inakuja. Kuna Wakristo wengi tunaingia kwenye mitego na shida mbalimbali kwa sababu roho wa maombi hatupo naye. Na wengine hata ukionywa na Bwana unaona sema labda hii ni ndoto tu ya kawaida. Wengine wengi mmeingia kwenye shida, kwenye matatizo. Mungu amekuonya kabisa, mwingine amekuonya kwa neno, neno na ubiriwa, unaona kabisa hii, yani kabisa umeshuhudiwa, hiki ni cha kwangu. Lakini baadaye unatoka hapa, hii si kawaida tu. Mbona shasikiaga sana? Mbona mchungaji hahubiriki sana? Maombi. Na mchungaji Ezekiel mtu wa maombi. Haiko kongamano la kawaida. Wewe shauri yako. Waendelea kudharau. Utapiga mark time sana. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Kwa lazima tuwe sensitive na roho wa maombi anapokupa maelekezo kwenye maisha yako, kwa sababu hutuambia siri za kuombea, hutuambia mambo yajayo mbele yetu, mambo yatakayokuja miaka 5, miaka 10, miaka 20, anaweza kukuambia, atakwambia hatima maisha yako, atakwambia. Ukiwa mtu wa maombi, mimi nakwambia ukiwa mtu wa maombi, Mungu atakuambia. Unanielewa?
Leo hii mtu wa Mungu, mimi ukiniambia nimeingia kwenye huduma ya uchungaji kwa kubahatisha, mimi nitakukatalia, kwa sababu nina uhakika. Nina uhakika. Na mimi tumeona tu na mke wangu. Nadhani Mungu aliona mtu wa kwanza kushughulika naye ni mke wangu. Kwa hiyo tumeona ndani ya wiki mbili akaota kwenye ndoto. Nilimuoa wakati nimejenga kijumba changu fulani tunaishi pale, akaota tumetoka pale kwenye nyumba yetu tunaenda kwenda kufungua huduma. Na tulipofika kwenye hilo eneo, anasema kulikuwa na mtu anatuongoza, anasema hapa ndio mtajenga kanisa. Alafu kutoka hapo mke wangu ile nyumba, sasa mimi nilijenga nyumba kibachela. Kwa kajiko kalikuwa kadogo. Kwa hiyo yeye alikuwa anapataga shida, analalamika kwamba wewe jiko dogo, mimi jiko halifai, mimi mama, nataka nipike nijiachie jikoni nini. Kwa hiyo yeye ilikuwa shauku yake. Sasa sio Mungu kamkomesha kweli. Tumetoka kwenye hilo eneo, tumeonyesha kiwanja, alafu yule mtu akatuambia twendeni mkaonyeshe mtakapoishi. Kwa hiyo tukaondoka tunapiga hatua. Tukafika kwenye nyumba, akaanza kutuingiza chumba kimoja baada ya chumba kingine. Chumba cha kwenu hiki hapa, chumba cha watoto hiki, chumba hiki hapa. Anasema yule malaika wa Bwana akampeleka mpaka jikoni, akamwambia mama, sasa jiko lako hili hapa. Na anasema jiko lilikuwa pana lile ambalo jiko nalitaka. Nanielewa? Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo ninachotaka kuambia hivi, Roho wa Bwana, yaani anashughulika na vitu ambavyo vile ambavyo ni desire yako. Sikia, yaani mpaka ni muujiza wa ajabu sana. Yes, maisha yako ya kawaida ya kila siku, priorities zako, mambo unapenda, namna unapenda kumtumikia Bwana, unaopenda kuvaa. Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Jina la Yesu libarikiwe. Na tafsiri, nilikuwa na tafsiri Dr. Ole pale kanisani. Mzee anajua. Mara nyingi amenikuta na tafsiri. Kuna kipindi na Jumamosi kabla ibada napata msukumo wa kuomba na kuombea ibada. Halafu unakuta nikipata msukumo wa kuomba na kuombea ibada, narudi nasukuma kwenda kusoma Biblia. Nikisoma Biblia, ujumbe ambao mchungaji atahubiri kesho wote nimeshausoma. Nashangaa nafungua andiko, anaanza mimi jana nilisoma. Sasa Dr. Ole amekaa Marekani kwa muda mrefu, ana Kiingereza kizuri na anajua lugha ya Kiebrania. Kwa kama hauko vizuri unamtafsiria utapata shida sana. Kwa mimi ilikuwa inanisaidia kwa sababu yale maeneo yote nimeshapitia. Kwa hiyo nikikaa naye pale mbele, yani naenda naye, naenda naye, naenda naye. Nakumbuka siku moja kuna mtumishi mmoja wa Mungu alikuja kuabudu hapo, Mama Hamudi. Akasikiliza ibada ilipoisha, akaniambia, yani wewe kijana nimekuona you are moving on the same spirit with your father. Kwa sababu mimi ni Kristo. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini nikajifunza hivyo, kumbe Roho wa Bwana anatuongoza kwenye mambo ya kawaida, mambo ya huduma zetu na mambo mbalimbali ambayo tunapitia kwenye maisha haya. Haleluya! Haleluya! Kwa kuna siri ambazo Mungu anataka tuzijue mapema. Mungu hawezi kukuficha jambo lolote. Mungu anaweka wazi kwako. Anaoficha si wapenda, anaopenda anaofunulia. Haleluya. Lakini pia kwa nini Roho maombi anaachiliwa? Ili tuweze kuomba kwa viwango vyake. Bwana Yesu asifiwe sana. Eneo la maombi ni muhimu sana. Ndio maana Mungu ametupa roho maombi atusaidie kuomba. Yakobo 5:16. Bwana Yesu asifiwe sana. Inaelezea habari ya maombi, anasema kuomba kwake mwenye haki kwafaa sana, akiomba kwa bidii. Akiomba kwa nini? Kwa bidii. Sasa kama hauna roho maombi, kuomba kwa bidii itakuwa ni shida. Utapiga magoti dakika 5, unajisikia kuchoka, unapiga miayo, baadaye unalala. Lakini ukiwa na roho maombi, utaomba kwa bidii sana, atakutia nguvu, utazama magotini, unatokota. Roho wa Bwana yuko juu yako, amekufunika, anakupeleka kwenye maeneo mbalimbali, kwa sababu Roho wa Bwana yuko juu yako. Jana wakati nimetoka hapa, mtu mmoja akanipigia simu, akanipa taarifa ambazo zilinifanya niwe sio comfortable sana. Kwa hiyo nikatoka tu hapo nilipoingia, nifika pale ambapo nipo, Nikaenda nikala haraka haraka, nikaingia chumbani nikaanza kuomba. Nilipoanza kuomba, kwa namuombea yule mtu na ile taarifa aliyonipa. Baadaye Roho Bwana akaniambia, sikiliza mwanangu, hiyo issue ni rahisi sana, mimi nitaimaliza. Akaniambia wewe ombea watu wa Lighthouse. Kabisa, akaniambia wewe ombea watu wa Lighthouse na ombea center. Kwa nikashiki maombi yangu, nikaanza kuombea. Alafu Bwana akaniambia, na nilisahau kuambia mapema, akaniambia hivi, Mungu anawapeleka hatua nyingine.
Amen.
Na Mungu akaniambia la pili, amesema chochote utakachosikia kama sauti ya Mungu kwenye maisha yako, zingatia.
Amen.
Zingatia.
Amen.
Jana jioni wakati naombea, akasema anawapeleka hatua nyingine, na chochote utakachosikia zingatia, kwa sababu hapo ndio mwanzo wako wa kuona mkono wa Mungu kwenye maisha yako.
Amen.
Huo ndio ujumbe nimepewa kwako. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Kwa hiyo Yakobo anasema kuomba kwake mwenye haki kwafaa sana, mtu akiomba kwa bidii. Shetani anajua jambo hilo, ndio maana hataki kuachilia watu waombe, na anafanya kila awezalo ili kututenga kabisa na nyumba za maombi. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Tusimame. Kesho nitaongea mambo manne yanayozimisha au kuua roho ya maombi. Leo tusimame, nataka tupate muda wa kuomba. Roho ya maombi aachiliwe kwenye maisha yako. Roho ya maombi aachiliwe kwenye nafsi yako. Roho ya maombi aachiliwe, uwe mtu mwingine, uende viwango vingine. Nasema kama vile Zakaria alivyotabiri akasema, roho wa neema na maombi, nami namuona roho wa neema na maombi anaachiliwa kwa kila mtu mahali hapa katika jina la Yesu. Roho wa neema na maombi anaachiliwa kwa kila mtu. Roho wa neema na maombi akiachiliwa, hata kama umekuja ni kiwete, hata kama umekuja ni kipofu, hata kama umekuja mgongo umepinda, hata kama umekuja nasema mkono mmoja mfupi mwingine mrefu, hata kama umekuja mguu mmoja mfupi mguu mwingine mrefu, hata kama umekuja una tatizo limeshindikana, roho wa neema na maombi akiingia ndani yako kama ilivyokuwa kwa taifa la Israeli, mambo ghafla yakabadilika. Nami nakutabiria katika jina la Bwana wa majeshi na kuombea mambo yageuke, maana Mungu ni Mungu wa mambo mapya kila wakati. Mungu ni Mungu wa mambo mapya. Nasema sasa naumba jambo jipya nalo litatokea, na kuombea katika jina la Yesu. Nasema jambo jipya kwenye maisha yako, liumbike jambo jipya. Historia ya zamani, mambo yaliyokuwepo hapo kale yaliyokutisha, mambo ambayo yamekusononesha, umeandika historia ambayo pengine sio njema, lakini nataka nikwambie machoni kwa Bwana hapajawahi kuwa na jambo baya. Machoni kwa wanadamu inaweza kuwa mbaya, lakini najua ameliruhusu hilo ili likuchonge, likutengeneze, likupe hatima njema. Na huu ni wakati wa Bwana kukutengeneza tena, kukupa mwanzo mpya tena, kukupa ushindi tena, kuandika maisha mapya tena. Hata mtu akiwa ndani ya Kristo amekuwa kiumbe kipya, ya kale yamepita, tazama amekuwa mapya. Inua mkono wako juu. Kabashakarabaka. Yesu Kristo tuhudumie. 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 Roho neema na roho maombi. Roho neema na roho maombi. Roho neema na roho maombi. Kabashakarabakata. Kiriboshakarabaka. Kabashakarabaka. Rikabazantarabaka. Hebu jiachilie pale, jiachilie, jiachilie, jiachilie. Namuona roho neema na maombi, roho neema na maombi, roho neema na maombi, roho neema na maombi, roho neema na Si